Kitu ya kwanza, hata maneno ya kusema ati Kevin hatuwezi mzika akiitangwa mwizi, hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hakuwa mwizi. Kitu ya tatu, polisi wanasema walipiga risasi mbili na kuna watu wawili walipotea. Kwa hivyo polisi, kama kuna mtu, kulikuwa na watu wengine walipotea, risasi walikuwa wanafaa kupiga ya kupiga gari mguu. Kama walipima gari mguu na wakapima ingine ya Kevin, mbona hawakupiga risasi zingine? Wao wenyewe wametoa ripoti, wamesema walipiga risasi mbili peke yake. Kwa hivyo wenye walikuwa wanapotea wanasema walipotea, maybe zilikuwa ni ghost, ndio maana hawajaongeza risasi zingine, hata wao wenyewe kwa ripoti yao. Kitu hiyo ingine, ukiangalia polisi walipost vitu criminal hiyo, police, the National Police Service, hata kama hawaja pull down walipost criminal report, sababu walikuwa wameweka bunduki hapo, walikuwa wameweka picha ya msichana na walikuwa wameweka CCTV kuna watu watano ama kama hiyo. Kitu ya kwanza, hata hiyo area, sababu tumeenda kwa scene, hakuna kitu kama CCTV hapo, ni moja tu. Na hizo, kwa hivyo ile kitu wameframe kwa hiyo ripoti ya polisi, hiyo ni upuzi mtupu, kuna kitu iko hapo hivyo. Hiyo kitu ingine, sisi kama wakaazi, IPOA tumeona IPOA imekuja. Sisi na sisi tunajua IPOA iko na process mingi sana za ballistic za nini za nini za nini. Serikali ni ikimbize hii maneno. Hii si maneno ati ile tukae tukiambiangwa. Ama sisi kama vijana, sisi kama vijana lazima tutatokea. Tutatokea maandamano, tutaenda kwa county commissioner, tutaenda tukae hapo hivyo, tutaenda tuongee na yeye. Lazima department ya serikali saa hizi zifanye kazi venye inafaa. Venye inafaa. Sababu wenye watu wamehusika na hiyo kitendo ni wale polisi wanajua Kevin. Kwa hivyo Kevin ni mtu wa kuachilia aende hivyo, wamshike kesho.
Mwenye ameaga ni kijana wa sister yangu, is my nephew, na tumeumia sana kwa kupoteza kijana mwenye tulikuwa tunaaminia mambo mingi sana, na pia yale mambo anaambiwa ati alikuwa mwizi. Kwa hakika Kevo vile tunamjua miaka yake yote, tunajua mtu anajua kujifanyia kazi kwa mikono yake, na hatumjui kwa hizo vitu zinatembea kwa mitandao. Na pia naomba ikiwezekana, sababu tunajua hii serikali tu tunaielewa, ikiwezekana tupewe haki, haki ya Kevo na iharakishwe, ndio at least tuache kuumia, ndio tumzike. Na wenye wametenda hicho kitendo tunaweza kosa nguvu tu ya kudeal naye, lakini Mungu tu anamuona, Mungu atadeal naye.
Tulisikia mambo ya kifo Wednesday asubuhi, tukafuatilia, tumeenda morgue, tukaenda police station, tukaambiwa mambo inachunguzwa na DCI, tukafuatilia hadi kwao, tukaonyeshwa venye wameripoti, wakasema hizo vitu wanasema huko kwa mtandao kwamba kijana ni mwizi, hiyo ni uongo, hajawahi kuwa mwizi. At least kwa wenye wote wanamjua, wanajua ukweli wake. Tumekuja hapa na familia, watu wa IPOA wanafuatilia pia, wameingia kuchunguza waone ukweli iko wapi. Wamekuwa wakitembea hiyo safari, leo wamekuja wakaongea na familia. Zaidi ya hapo postmortem bado haijafanyika, lakini kwa kuile yenye tumeona mwili at least tunaweza confirm kwamba kuna kitu kama gunshot kwa mwili. Hiyo vitu ingine tunaweza achia the investigative agencies pia wamalizie uchunguzi yao, but pande yetu tu tunaomba haki na ndio tunafuatia, na tuko na imani hatutaikosa.
Nilipata information through wazazi after waliambiwa, of which ilikuwa kitu sikuwa na expect, kitu sikuwa ifikiria, na vitu zenye nimeona kwa hiyo mitandao yenye zimepostiwa ni vitu different sana na venye najua Kevo. Juu mimi najua tu yeye ni baba watoto wangu. Yeye unakuanga tu na duka pale tao, anauza kofia, anauza matisho. Hapa home tunalima, tuko tunafanya ukulima. So vitu zenye wanamwekea, hiyo si Kevo. Na Kevo hajai participate kwa kitu kaa hiyo ever tangu nimjue. So tu mimi ningeomba tu justice yake ipatikane. Mi tunaomba tu itendeke, haki ipatikane.
Iwe liwalo lenye tu linapaswa kufanyika, ati justice yake ipatikane na haki yetu ipatikane tuione. Wacha tu hope for the best, na yote yawe tu, tuachie tu Mungu yote, na bado wenye wana investigate kindly sukumeni hii story juu the more mnaiweka the more tunakuwa hurt, juu tunataka ati Kevo hakuwahi kuwa mwizi wa mtu, hakuwahi iba kitu ya mtu, na tunataka ati at least hata watoto wangu wasikuwe tu wanaonelea, wasikuwe tu wana, acha tu niombe tu haki kwake ipatikane.